Idi alikuwa kijana mzuri, anajituma mwenyewe. Lakini tunashangaa tunapigiwa simu ameenda kukata kidole Zimbabwe nani huko amefariki. Tunaambiwa tu tukapokee mwili. Kila mtu alistaajabu kuambiwa Idi amekufa. Kila mtu alishangaa. Yaani Temeke yote imezizima kifo cha Idi. Hakuna aliyetarajia.
Mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida kuweza kusogezea matukio mbalimbali ambayo yanajiri mtaani, and this time tumekuja katika sehemu fulani kwa ajili ya kuweza kupiga story na mama yetu hapa. Ishu kubwa ni ile ishu ya kuweza kukata vidole kule nchini Zimbabwe ambako watu mbalimbali wameweza kutimka kwa ajili ya kuweza kusaka utajiri, lakini sasa hivi tunaambiwa kuna mdau mmoja ambaye alikwenda kule, mambo hayajakuwa mambo, mambo yamekuwa si mambo tena. Basi mama yetu atakwenda kutuelezea yamekuwaje huko. Mama, habari?
Ah, safi.
Habari ya muda.
Nashukuru.
Unafaa kabisa kupewa shikamo yangu mama. Shikamo.
Marahaba. Karibuni.
Asante. Mama, nakuona uko na sura ya unyonge sana. Shida ni nini hasa?
Hapa sisi tuna majozi. Kuna jirani yetu hapo, tumetoka makaburini sasa hivi ninavyokuambia tumetoka kumstiri.
Nimeona hapo mkitoka kuzika. Mmetoka kumzika kwa sababu gani hasa?
Si haya mambo yaliyotokea huko Zimbabwe basi kukata vidole. Kuna jirani yetu hapa.
Yes.
Na kuna watu wamemshawishi, maanake inahisi huu ni mtandao wa kushawishiana. Maanake hivi asingejua kama kuna hela huko. Basi kashawishika kijana wa watu, kaondoka. Kaenda Zimbabwe huko, wameenda kumkata kidole. Walificha ficha ndugu zake. Si unajua bongo sisi kwa kuficha ficha kila kitu naona siri. Lakini mwisho wa siku mambo hadharani. Lakini familia yake tuliviona vihela hela. Mambo yalibadilika kidogo kwa kubadilisha mboga.
Muliviona hivi hela mara baada ya kuweza kukata vidole huyo marehemu?
Yes, maendeleo tuliyaona nyumbani kwao, hali ilibadilika kidogo. Si unajua ndo mkombozi kajikwamua kuikwamua familia yake, lakini matokeo yake ndo hivyo.
Kwamba mwanzo alikuwa mchicha lakini saizi mliona kukukuku kama kawaida.
Ndo kama hivyo. Vialia hewa vitembele tena vikatupwa pembeni. Lakini
Mambo yamekuwa sio mambo.
Mambo sio mambo.
Okay, sawa. Sasa huu msiba nimeona hapo watu wengi ndio wakitoka msibani. Ni kwamba mmekwisha kumzika au ndio mnasubiri? Japokuwa nimeona makaburini, lakini ngoja niulize tu.
Tumeshamzika. Maiti yake imeingia majuzi. Ndio maiti yake imeingia kwa sababu alifia huko huko. Nasikia baada ya kukatwa hicho kidole hali ikabadilika bwana yule, hali ikaanza kuwa mbaya. Sasa sijui walimkataje kataje, sasa sijui kamwaga damu nyingi, maanake watu ndo wanaongea, ndugu zake wanaficha ila chini ya kapeti ndo wanaongea hivyo, kwa sababu hata mimi mdogo wangu naye alishashawishika kwenda huko Zimbabwe.
Unasema mara ya kwanza kulikuwa kuna vihela vinabadilika, lakini mara baada ya kuweza kukata ndipo akaonekana amefariki. Ni kana kwamba alifariki baada ya kukata au mwanzoni tayari mpunga alikuwa nao anatumatuma hivyo?
Sasa mimi nahisi baada ya kukata wakampa vihela hela. Naona sasa maendeleo yakaja kubadilika baadaye. Kwa sababu huwezi kujua kaka, mwili wa mtu unaweza ukakata kidole, wanasema roho yako kumbe kwa kwenye kidole ndio kifo chako. Huwezi kujua yalomtokea huko. Maana sisi mashuhuri tunaambiwa, tunasikia sikia tu. Familia wana wenyewe wanaficha hayo mambo. Lakini mwisho wa siku ficha malazi, mauti yamemuumbua hayo.
Na amekuja mlichangishana kwa ajili ya kupata nauli au alifanyaje nauli ya kusafisha maiti?
Wenyewe ndugu sijui alifanyaje fanyaje. Lakini wanasema mkaja na mzigo wake. Sasa sijui ndo waloenda kumkata walimshughulikia huko wakamleta huku. Mimi na wewe hatujui.
Oho, kaja na mzigo wake inamaanisha kwamba alikuja na pesa zake zile ambazo aliweza kukata, kuweza kuzimaliza, basi amekufa baada kabla kuzitumia.
Kwa sababu msiba wake kakao kidogo alhamdulillah. Si unajua msiba wa vishilingi shi unajua kabisa hapa alikuwa na mafuta huyu mtu.
Ng'ombe kama kawaida amedondoka pale. Kwa hiyo msiba wake watu kama sisi tusiokuwa na sehemu ratiba kamili, mabachala sisi basi tumefaidi, tumekula vizuri.
Hata kama tumekula vizuri lakini uchungu bado mdogo.
Ni uchungu, yes.
Angejitafutia tu riziki. Kwani mpaka tabaka ukakate kidole chako? Pesa inatafutwa kakaangu. Haya ndio mwisho wa siku ni nini? Amepata nini? Kama pesa kaiachia familia yake, mwenyewe yuko wapi?
Sawa. Unatuambia kuna mdogo wako ambaye ni rafiki wa huyu marehemu naye alishawishika kuweza kwenda. Aliwaambia nyinyi kama familia?
Mi aliniambia, oh dada, na mimi nataka niende, maanake nasikia mwenzangu kwa mambo yake mazuri, anatumia tumia vihela kwao, anatumia tu vya pesa. Nikamwambia mdogo wangu, hizi tamaa huwezi kujua, mambo ya kusikiliza watu mwisho wa siku yatakuja kukukuta na wewe kama yatakukuta. Kwa sababu gani? Vijana nyinyi maskani mnadanganyana.
Yes.
Mimi hilo swala kweli niko namkemea mdogo wangu.
Na sasa alivyoona mwenzie anapatapata zile hela, mambo yanakuwa mazuri, anatuma huku kwa ajili ya kuja kusaidia familia, huoni kama ilikuwa ni sapota kubwa sana ya kuwashawishi nyinyi muweze kufanya hivyo?
Mi kwanza kwa ukweli kakaangu, siwezi kwanza kumruhusu ndugu yangu akaenda mbali. Kwanza ile kukata kiungo chako tu dhambi kwa Mungu.
Yes.
Kisa pesa. Dhambi. Kwa mimi sikutaka kabisa, kama familia, kama mimi mdogo wangu sikulipenda hilo tatizo.
Kwani Sawa.
Maana nilimkemea.
Kwani nyie hamkupenda yale maendeleo ambayo majirani zenu walikuwa wakiyapata kutokana na huyo ndugu yake ambaye amekatwa kidole? Hamkuvutiwa na hayo?
Yaani hapo inakujaje unajua kakangu?
Yeah.
Kapata maendeleo kwenye familia yake, sio mimi.
Sio wewe.
Yeye ndo kapata maendeleo kwa familia. Hata kama ndio walikuwa wamebadilisha maisha siku mbili tatu, sasa hivi viko wapi?
Yeah.
Pesa zinaisha, yule mtu hayupo tena.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Sasa na huyu mdogo wako mara baada ya kuweza kuona maiti imeweza kurudi ya yule mtu ambaye aliweza kutangulia kwenda kule, anasemaje?
Kwanza mwenye hakuamini. Nikamwambia umeona ulolitaka hilo? Mwenzio kidole kakatwa, hela kapata na kufa amekufa. Haya, na wewe unatafuta kitu gani? Kanambia dada mimi sisubutu.
Haendi tena.
Nikamwambia nenda. Nikamwambia nenda, sio nataka maisha mazuri? We nenda.
Nenda.
Mi dada tena basi.
Mwana kulifind mwana kuligeti.
Nikamwambia we nenda. Si mnapata maisha mazuri nyie? Ndio hivyo, amenielewa na ile amejifunza mwenyewe.
Okay, na sasa hivi hajakusumbua sumbua tena kwamba dada anahitaji kwenda Zimbabwe kwa ajili ya kuweza kukata kidole, hajasumbua tena?
Hapana. Hawezi. Nitamtia hata makofi kwanza. Nitamtia hata vibao.
Na ndugu zake sasa hawa wa huyu jamaa sasa hivi wanalichukuliaje hili? Wanasemaje?
Watasema nini? Ndio lishawakuta. Unajua binadamu sisi. Sura imeumbwa na haya, unaona hata aibu.
Lakini unasema kwamba jamaa alirudi na mzigo wake, pesa ipo mle ndani. Vipi? Familia unaiona kwamba kuna hali fulani ya kuifurahia ile pesa au wako katika majonzi mazito sana?
Ndugu yangu, pesa pesa, mtu mtu. Na yule ni mtu katika familia. Kila mtu ana umuhimu wake.
Yeah.
Pesa ndiyo ipo, lakini yule naye lile pale ni pengo lilobakia.
Okay, sawa sawa.
Familia kama familia ina majonzi na wanalia na wanasikitika.
Sana.
Mama yake anaumia kweli, mwanamke wa watu, mama anamuonea hata huruma.
Lakini mama si alijua mwanzo kwamba mtoto kakata vidole, sasa hivi analia nini tena?
Vijana wetu hawaelewi, saa nyingine pia alimkataza mwana. Saa nyingine alimkataza au saa nyingine kaondoka kumwambia mama yake. Unajua vijana siku hizi wanavyojiamulia amlia mambo yao. Ndio hivyo.
Na hawa maskani ambapo ndiko walikokuwa wakidanganyana, watu wa maskani wanasemaje hawa saizi?
Waseme nini tena? Si ndio washajifunza hivi?
Hawana la kusema, nao wamebaki wanatulia tu, wanashuhudia ambacho kilipata kutokea kwa rafiki yao, ndugu yao.
Sasa hivi ndio story ya maskani. Hiyo ndio story ya maskani sasa hivi.
Kwa hiyo maskani sasa hivi kila mtu akiangalia, Idi kaenda Zimbabwe karudi marehemu, Idi kaenda Zimbabwe karudi marehemu. Umefanikiwa kuweza kukutana na hata kijana mmoja maskani?
Hamna.
Hapana, au ndio ile wakiwaona watu wazima wanawakimbia kwa sababu ya kile walichokifanya?
Wanaogopa.
Aisee. Ni kitu kimoja ambacho ni cha kusikitisha sana, cha kusikitisha sana ambacho kimeweza kutokea hapa. Brother Idi ameweza kufariki mara baada ya kwenda kule kujaribu kukata kidole. Sasa mama, unatoa ushauri gani mwishoni sasa hivi? Unatoa ushauri gani kwa hawa vijana ambao wanatutazama?
Mimi bwana, cha kuambia vijana kikubwa, umejaliwa nguvu, umejaliwa afya, una mikono, una miguu, fanya kazi, tafuta pesa yako kwa jasho.
Ndio. Ndio.
Pesa ya kutafutiwa tu na kupewa ina madhara, matokeo yake hayo yaliyomkuta Idi. Vijana tusishawishike, vijana wetu msidanganyike. Watu wanakuambia uende Zimbabwe ukakatwe kidole. Kwanza kwa nini ukitoa kiungo chako? Kwa sababu ya pesa. Tafuta pesa yako kwa jasho.
Sawa.
Sawa.
Mama yetu anatuambia tuweze kutafuta pesa kwa jasho. Vijana tusishawishike, ili mradi una viungo, ili mradi una mikono, una macho, una miguu, fanya kazi kwa jasho, fanya kazi kwa bidii, utapata kile unachokitafuta. Ndivyo ambavyo anamaliza mama yetu. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.